Shughulisha. Unajiuliza we binti unaishije? Hapa ba mjini. Kumbe kakamata mi mwanaume ya watu anaichuna mpaka inaitika abe, inamlipia nyumba, inamvalisha nguo, inampeleka saruni, alafu kanisani yupo anapiga, baba unatupigania. Baba yupi? Umekamata mababa wa watu ndio wanaokuendeshea maisha yako. Unashuhudia shuhuda kubwa kubwa, misamiati mikubwa mikubwa, tapeli mkubwa, mwizi na jambazi wa ume za watu, lakini kanisani upo. Ndio, kwani uongo? Kwani nguo uliyovaa sasa alikununulia nani? Simu unayotumia alikununulia nani? Hata viatu. Kuna watu wengine ni malaya kutoka kiatu mpaka kichwani, kila kitu kinamshitaki. Simu mume wa mtu, siketi mume wa mtu, blausi mume wa mtu, kila kitu yani vinamshitaki. Wake za watu wanabaki tu kutamani, hey, mwenzetu umependeza, ni bwana. Kumbe bwana wa herufi ndogo, tena mume wako wewe unayemshangaa. Unamwambia binti, kwa nini uolewi? Hey, maisha ya kuolewa ufungwa, utumwa. Sasa kama huoni faida ya kukaa na wanaume, acha sasa waume za watu, jitegemee sasa mwenyewe.